Zisha kishindo kwa maisha yako hayo hayo, kwa imani yako hiyo hiyo, tamani Koretaname soraboshai kalabis kemelanda rimenelis. Kama unaona kuna kitu kimepungua katika maisha yako, kama walivyogundua ya kwamba agano la Bwana haliko kati yetu, tafuta ili Bwana apate kusikizisha kishindo. Tafuta yale ambayo yamepungua katika maisha yako, kati ya mahusiano yako na Mungu, ili ndani ya biashara yako Bwana akasikizishe kishindo. Ndani ya kazi zako za mikono Bwana akasikizishe kishindo. Ndani ya ajira yako Bwana asikizishe kishindo. Ndani ya masomo yako Bwana asikizishe kishindo. Kwa wale wanaokupiga vita ofisini, Bwana akasikizishe kishindo. Asubuhi ya leo, tamani Bwana. Kila mmoja atajiombea mwenyewe, mwite Bwana, mwambie Mungu yale ambayo yamepungua moyoni mwako, yale ambayo yamepungua katika maisha yako, yale ambayo yamepungua, ili Bwana ashuke atembee. Kalide moria sanga robo kamori la basari koria baba taila moria nere mama koko kala sakoria la baba siko robo lene lama. Kila mmoja sasa awepo mbele za Bwana. Kila mmoja sasa aingie katika vilindi vya moyo wake. Lekabo saya moi rata kakarabo korika lambo shikaraba baba lambo rianda raba korikaita bapona saidelela. Mwambie Bwana, mwambie Mungu na mwambie Bwana Yesu, fanya agano na mimi, fanya agano na mimi ili pukakuraba sakarianda rabo leshikoraba baba baba layana raba korega sai leborianda rama korega robosa laba babosa baba kakarabo kere. Bwana Yesu afanye agano na maisha yako. Bwana Yesu afanye agano na njia zako. Bwana Yesu afanye agano na roho yako. Bwana Yesu afanye agano na uzao wako. Bwana Yesu afanye agano na pesa yako. Bwana Yesu afanye agano na biashara yako. Bwana Yesu afanye agano. Lawahusika rababa letamorianda rababikarobosheka lemborababarababasaita lekarabonda lambosaidikoro roborirebesa laita korianda ramabe lababokoreka labaka landa ramabelebesa lokoria labababa bakorirabotaira. Katika jina la Yesu Kristo, Baba, tuko mbele zako, tunataka uingie, tunakataa kukaa mahali ambapo hapana matumaini, tunakataa kukaa mahali ambapo walipokataa wakoma, tunakataa kukaa mahali ambapo hatuoni tumaini, tunakwenda kunyanyuka ukasikizisha kishindo, tunakwenda kuondoka ukasikizisha kishindo, tunakwenda kuchukua hatua usikizishe vishindo, tunakwenda kuchukua hatua ya kwenda kuliendea jeshi la maadui zetu, ya kwenda kuliendea jeshi lenye chakula chetu, ya kwenda kuliendea jeshi lenye mafanikio yetu, ya kwenda kuliendea jeshi lenye nguvu zetu, ya kwenda kuliendea jeshi lenye baraka zetu. Baba kuria la bashaka ramboria na leba babotai rabaka lamboshaka lebabokai lekarabababababa oria kamaba. Chukua hatua, chukua hatua, chukua hatua, chukua hatua ya kwenda kuliko na baraka, ya kwenda kuliko na ushindi, ya kwenda kuliko na nguvu zako, ya kwenda kuliko na ushindi wako, kuliko na neema yako, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
Asante Yesu Kristo, asante Bwana, asante Roho Mtakatifu, asante Bwana kwa kutumia mtumishi wako Bwana.
Baada ya
Asante Yesu, asante Bwana.
Yale uliyokuwa unayaogopa sasa, vaa ujasiri wa kuyaendea ili Bwana akasikizishe kishindo. Yale uliyokuwa unayaogopa sasa, chukua hatua, kama ambavyo hawa wakoma walikuwa wanaliogopa jeshi la Washami, lakini sasa walipopewa ujasiri wakapaa kwa utisho, wakaondoka kwenda na kulitisha. Sasa vaa roho ya ujasiri ambayo Bwana amekupaka leo kwa jina la Yesu. Nataka niombe na watu, nataka niombe na watu, natamani kuomba na wewe, natamani niombe na wewe, natamani Bwana akupe nia mpya aliyoiweka kwa wale wakoma wanne, wala hawakuona ukoma. Na wewe usione tena udhaifu wako, na wewe usione tena mapungufu yako, na wewe usione tena mashaka yako. Nataka niombe na wewe, Bwana kuvike neema ya ajabu, usione mapungufu yako. Nataka nimwite Bwana akupake neema ya ajabu, usione tena mapungufu yako, usione tena kushindwa kwako, usione tena udhaifu wako, usione tena mashaka yako. Bwana kupake kama ambavyo wakoma hawakujiona kama ni wakoma, wala hawakujiona kama wana njaa, wala hawakujiona kama waliokataliwa, wala hawakujiona kama hawana silaha, kwa sababu Bwana amewavika neema. Na leo nataka niombe na wewe, Bwana achilie neema juu ya maisha yako. Bwana achilie neema juu ya maisha yako. Roho wa Mungu yuko hapa, hayaguse upya maisha yako, yapokee neema. Lasha kona merabataidegara. Nauona utukufu wa Bwana, nayaona matisho ya Mungu yanamwingia mtu, naona nguvu ya utisho, nguvu ya matisho, vishindo, naiona neema. Labokorite karambaitanai garababotosakenelebabora lababosokana sanda lamaka abakoria rama malaboshaka rabababababa. Mwite Bwana, mpazie Mungu sauti sasa. Paza sauti yako, paza sauti yako, mwite Mungu. Leo naomba Mungu akuguse kwa namna ya ajabu. Utaona hofu tena, utaona mashaka tena, utakuwa mjasiri kuiendea hatima ya baraka yako. Utapewa ujasiri kuyaendea mafanikio yako. Utapewa ujasiri kuendea ushindi wa imani yako. Utapewa ujasiri lepa baba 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 barakonda mimelo rababotaya kana leba shogarai ramboriana leba balaba shogarabatai rababoliana ramababarikoria sangai reba rababataramborikamurilabo boriarabababatarilabasaka ramboriana mama rabababababa rabakoria talababasai yele ya mengi rabatarika ramborila babatai rabakori labekala basai arika jina la Yesu La Rabakorai Lebo Shakanda Leba Amoraketepo Rababosayaka Ramalebeshaka Ramabaraka Rekobosekebe Lena Ramanewelo Rabakotalibabosa Lameshaka Lamarabe katika jina la Yesu natangaza Yesu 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 ya Mungu katika jina la Yesu Kristo. Robokorira bekasai Randa rabota okakakaka ukasikizisha vishindo, ukasikizisha vishindo, ukasikizisha vishindo, ukapokee, usikizisha vishindo, ukapokee, usikizisha vishindo, ukapokee, usikizisha vishindo, pokea, pokea matisho ya Bwana, pokea matisho, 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 pokea lebishakaraba katika jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu pokea, kwa jina la Yesu. Asante Bwana, asante Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, pokea, pokea muujiza wa Bwana. Orisakana libarikiwe. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Asante Mungu, asante Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Pokea, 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 pokea sawa na moyo wako, pokea sawa na moyo wako uliohitaji. Asante Bwana. Wakoma waliamua wakasema tukafe, lakini hawakufa, walipona kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Bwana, asante Mungu, asante Yesu, asante Bwana, asante Mungu, asante Yesu. Oria basaka leka mosera baba, asante Bwana.
Hebu wote tamka maneno haya, wote tamka maneno haya.
Haleluya.
Sema, Mungu Baba, kuanzia sasa sitaogopa, ninapokea utisho
Mungu Baba, kuanzia sasa sitaogopa. Ninapokea utisho
kuziendea baraka zangu, kuyaendea mafanikio yangu na maisha yangu.
kuziendea baraka zangu, kuyaendea mafanikio yangu na maisha yangu.
Kuanzia sasa yasikizishe ushindi wangu nilioupata katika Yesu Kristo.
Kuanzia sasa yasikizishe ushindi wangu nilioupata katika Yesu.
Kuanzia sasa adui zangu wasikie kishindo, wasikie kishindo, wasikie kishindo cha maajabu ya Bwana
Kuanzia sasa adui zangu wasikie kishindo, wasikie
Ajabu ya Bwana aliyeajabu
aliyoyaachia kwangu. Kuanzia sasa ninakwenda kuwakimbiza niliowaogopa, ninakwenda kukimbiza walionitishia, ninakwenda kukimbiza walioniweka chini, ninakwenda kukimbiza walionitia hofu, ninakwenda kukimbiza walionishika.
ya sasa kimbiza pa Yesu shia.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, napokea, napokea matisho ya Mungu katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Asante Bwana.
Mbele ninaendelea, ninazidi kutembea, maombi uyasikie, e Bwana unipandishe, e Bwana,
E Bwana uniinue kwa imani,
kwa imani, kwa imani
nisimame, nipande milima yote.
nipande, E Bwana, Bwana unipandishe, e Bwana,
E E Bwana Baba yetu na Mungu wetu, wewe ni
Bariki, tunakupa sifa. Wewe ni Mungu, unastahili utukufu na heshima.
Baba, tazama umemtumia mtumishi wako tu kama chombo chako mbele zako, nasi Mungu amesema yale yaliyomo kwenye meza yako Bwana.
Neno lako Bwana linasema utukufu wako Mungu hutagawana na mwingine, na hakuna ambaye ataupokea. Nasi tunakurudishia Mungu, tunasema utukufu ni mali yako, sifa ni zako wewe Mungu. Sante Bwana kwa ajili ya ibada ya leo. Sante Mungu Eligibo, maana umetufanyia nafasi. Ninakushukuru Mungu, ninakubariki. Sante kwa ajili ya kulihudumia kusanyiko hili. Sante Bwana kwa ajili ya kuwahudumia watu wako, maana wewe Mungu umewanunua kwa damu ya mwanao Yesu mpendwa. Hata Bwana ukatuketisha pamoja tukapata kusikia kutoka kwako. Tunakushukuru Bwana, maana umetuhudumia, umekutana nasi Bwana, umekutana katika maisha yetu, umekutana na mahitaji yetu. Baba, tunakuadhimisha, tunasema asante Mungu, asante kwa ajili ya neno lako, asante kwa ajili ya mtumishi wako uliyemtumia kama chombo. Mungu wa mbingu na nchi, pokea utukufu, pokea sifa, maana heshima na adhama ni mali yako. Tia nguvu mtumishi wako tena, muinue Bwana, Roho wako Mtakatifu akamtegemeze. Wewe ni Mungu, sisi ni wanadamu. Baba, ninakubariki. Naomba Mungu wa rehema, ndiposa ninapoliacha kundi hili mikononi mwako, ukalifunike kwa Roho wako Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Amen. Mungu awabariki wana wa Mungu. Karibu mzee wa kanisa.
Nikumbushe yale matangazo ya kwamba halmashauri itatakiwa ibaki, halafu na wale viongozi wa maombi wanataka kukutana viongozi wa maombi wa kila siku. Naomba tuzingatie hili, tusiwe na haraka ya kuondoka. Labda mchungaji, niombe halmashauri iwe ya mwisho, hao wengine waondoke kwa vile maongezi yao ni mafupi. Kwa hiyo nitaomba iwe hivyo. Halmashauri tutakuwa kikao chetu cha mwisho pamoja na mashemasi. Hawa viongozi wa maombi tuwape muda mfupi muweze kukaa nao na kupanga hayo mliotaka kupanga. Sijui kama ni marefu au viongozi wa maombi. Basi mtatangulia viongozi wa maombi na viongozi wa kila siku. Baada ya hapo tutaingia halmashauri. Baada ya halmashauri wataingia, tutamalizia kikao cha mashemasi na mchungaji. Bwana asifiwe.
Tuna vikao vingi, tuna semina ya ndoa, semina ya wanandoa. Sasa niombe, halmashauri itakuwa mwishoni. Wewe ambaye hautakuwa mwanandoa, wangapi ambao wako kwenye halmashauri ambao sio wanandoa, ambao wako kwenye halmashauri? Muda unakwenda, watumishi wa Mungu. Ni Pati peke yake na Elia na Gaspar. Mzee wa kanisa itabidi wape matangazo hao watu, maana muwe laundi. Baada ya hapo mtaonana na mzee wa kanisa. Kwa hiyo nitaomba kamati ya maombi mfanye haraka sana, tunawapa dakika 5. Sasa bana roho tunaanza semina ya wanandoa, baada ya hapo halmashauri.
Waliochukua vitabu naomba mje sasa hivi. Baada ya kuahirisha mnione, tuandikishe majina. Wale waliochukua vitabu wakati huu tunaanza kufundisha somo. Tuombe. Na Mungu wetu, tunakubariki, tunakutukuza. Tumejaa shukrani nyingi maana unatupenda, unatufundisha. Tunasema asante kwa sababu Bwana umetuahidia baraka, lakini tukitembea katika mapito amenena mbele yetu, tumesikia. Asante Bwana kwa sababu maneno yako yanakwenda kutenda kazi. Maana umesema tusiwe wasikiaji wa neno bali tuwe watendaji. Bwana Yesu, tunakuhitaji ukaonekane katika maisha yetu. Bwana, mafundisho yako yakatusaidie. Na tunapokwenda kuahirisha ibada hii, mfalme wa mbingu na nchi, ututangulie mmoja mmoja kwa wale wanaokwenda kuondoka, ukawafikishe majumbani mwao wakiwa salama. Na sisi tunaobaki katika vikao, Bwana Yesu tunakuhitaji.
Katika jina lako Yesu Kristo uliye Bwana Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Nendeni na amani ya Bwana. Wale tunaobaki tubaki, wale ambao tuta